Mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia? Ni mwenyeji wako hapa Kabwiga Tourist, Mr. Enjoy Life, Enjoy Nature. Na hapa kuelekea kwenye ule usiku wa Kiloyela Temba, mlima wa Ulisi Night. Tupo ndani ya wilaya ya Muleba na hapa ni Muleba mjini. Hapa eneo niliyopo panaitwa Baleke Bavuge. Hapa kwa sababu ni mlima wa ulisi, tunaenda kurithishana yale maneno yetu ya Kihaya, na kwa sababu ni mkoa wa Kagera, tutakumbushana methali na vitendawili vya mkoa huu. Wahaya wanakuwa na methali za namna gani? Hapa tupo na wataalamu, tupo na Wahaya, mbaija kugana, yemelela tugende amo, usichoke. Leo bwana, tuna challenge yetu ni emigani ye Kihaya. Kwa hiyo ukishinda utakuwa umeshinda kwenda kutalii kwenye usiku wa Kiloyela Temba, mlima wa Ulisi, kwenye hifadhi ya Mama Kalikawe. Sasa pale wewe ni kugana, kolagana, alatoa mgani, alagujibu. Ukijibiwa migani yako yote utakuwa hujashinda. Wakikupa vijiji na nini ukawashinda, unaenda kutalii, sawa eh? Kwei.
Lya. Akali akasigazi mbaketa Nyonge. Kankamanya azaana omupiira.
Hapa ni ndani ya Muleba, tunahitaji kuona, je, bado watu wanaikumbuka asili ya Kihaya, wanakumbuka Kihaya ama la? Tamaduni zimekufa. Tunaendelea na wakurungwa wengine. Wa kwanza kajichomoa kwenye pambano. Tuanze na Dati. Tuanze na Dati. Dati, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh.
Yeah.
Kwei.
Lya.
Kako kachunkera?
Kagaruka.
Aka kakabalimi.
Akabalimi.
Akaika kabalimi.
Akaika kabalimi. Kako kagenda. Kako kagaruka.
Sasa wewe tupe methali yako.
Methali ya Kihaya? Tinkijuka kona kona sanya. Nje bimanye icho kiwe. Ugambire ogu nalibimanya bwana. Ngugu ondijo, ngugu.
Bado tuko hapa mpaka tumpate mshindi ndani ya eneo hili, tuone nani bingwa wa asili ya Kihaya. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Felix Leonard Mashauri.
Felix Leonard Mashauri. Mbona sijasikia neno la Kihaya hapa? Wewe sio Mhaya?
Mhaya.
Okay. Lile la Kihaya unaitwa nani?
Felix Mshumbusi.
Mshumbusi, hilo ndo nilikuwa nalitafuta hapa. Sasa tupe methali ya Kihaya, tuganire.
Koi.
Dia.
Kachunkera.
Hiyo nishaisema sasa hivi ukiwepo.
Au jibu sasa.
Akeka kabalimi.
Koi.
Dia.
Kitakutinse kitakulie.
Mwilima.
Koi.
Dia.
Naeta Kili na Christopher yaija.
Naeta Kili?
Na Christopher yaija.
Tinkubimanya ebyo mutagizi.
Ni nani anaweza kujibu methali hii? Huku. Umesema Baeta Kili na Christopher yaija.
Baeta?
Kili na Christopher yaija.
Gwanyeba, tindagumanya.
Tibagumanya. Muwe kyalo?
Mwa Bujumbi.
Bakwa Bujumbi.
Kwa hiyo kankujibu ni bansingirianga.
Mpaka tulaiba agasingwa gengine oi.
Ni na mazino mukojo. Kienda cha.
Omugani gwetwa gute?
Naeta Kili na Christopher yaija, nagia ukojo, nagia kunya n'ukojola, n'ukojola kwaija, omukojo gwaile.
Omukojo gwarabanganamu. Umeielewa hiyo? Naeta Kili na Christopher yaija. Maana yake ni kinyesi pamoja na mkojo. Maana kwamba umeenda kujisaidia haja kubwa na mkojo, ukapata safari hapo hapo. Hii ni kali kuliko nzuri, tamu, so sweet. Tunaendelea. Nyingine?
Imeisha kwanza, waendee wengine.
Waendelee wengine. Haya, tuo mgani.
Yanyeba kwa kweli. Migani yanyebire. Banza na nogu brother.
Tuwe migani, tuwe migani, tuwe migani. Kala tulema twakuwe kyalo, watuganira.
Koi.
Dia.
Katandama.
Kagenda sia? Katandama. Kato.
Katandama, aiwa. Obwato.
Yayanga. Mwingine anayetaka kujaribu?
Akashwa. Akashwa.
Haya, muwe kyaro.
Amuwabuzi.
Bakuwabuzi.
Ogwo wabo mbali abantu ogwo de. Yampabuzi kyonka mbali abantu. Kwa hiyo nenda nkushoborore katandama. Katandama nakalinguliza nakakaikuru katajwere echupi omwijiko.
Unaisikia hiyo? Katandama maana kwamba kamekaa hivi, kamechanua, kamefanya hivi kwa Kiswahili. Kwa hiyo katandama ni bibi ambaye hajavaa kabati. Egyo n'emigani y'Ekihaya.
Katandama nakalinguliza nakakaikuru katajwere echupi omu mwijiko.
Aha.
Mbona omwijukuru orwaija akashanga katandamire alingulizayo, agenda agamba nashanga bibi aina kiti. Kyonka kuba kakajwere echupi, noro kakutandamire kakulinguliza abona ki? Abona echupi, niyo katandama. Nalebayo.
Oh yes! Oh wow! Mchuano bado ni mkali. Tuna pointi 3 kule, tuna pointi 3 hapa. Kwanza kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Faraji.
Faraji, kwa jina la Kihaya?
Hilo hilo ndo ninalo, Faraji Hashim.
Faraji Hashim.
Ndo jina langu hilo hilo.
Asante, tupe nyingine.
Nyingine si mpaka nipange,
baadaye kidogo. Tupe nyingine moja. Hakuna. Tunapata tatu na huyu ana tatu, pointi 3 3. Kwa hiyo tunatafuta mshindi.
Huyu wa buzi huyu. Wewe, hela iko wapi?
Kuna mshindi hapa anahitajika. Yaani tumekosa, bado mpaka sasa hivi hatuna mshindi. Tuna mmoja, tuna pili. Kaka, mambo vipi kaka?
Safi.
Kwema. Wewe ni Mwaya? Ni kinywaji gani cha Kihaya, cha asili ya Kihaya? Omulamba. Una muda gani umetumia omulamba?
Na kile kinagutumia.
Unapenda sana? Okay, sasa kuelekea kwenye usiku wa Kiloyera Temba, mlima wa Ulisi, tutakuwa na omulamba. Ukifika tu pale getini, hatua ya kwanza unapewa mlamba. Na nelinya ogwambere gulunya kutakatera omumaizi omunene. Sasa ndo tutakuwa nayo siku ile pale. Kwa hiyo sasa hapa ntugana koli kusinga nogya Bukoba kugya kulya ebyakulya by'Obuhaya, omulamba gw'Ekihaya, engoma y'Ekihaya, ntugya ntugana, ntutalii, ntuenjoy, ntufurahi. Tuganire.
Kalengera.
Nkako kalengera.
Kaika k'omulimi.
Ni kweli? Wabyanga? Nakaki?
Kato.
Akato Bw'abajubi.
obwato bw'abajubi.
Kako kalengera.
Kako kalengera.
Obwato. Ogundi?
Bolindireho kidogo. Banogene.
Yes. Kaka, tunarudi kwako tena. Tuganire.
Nabitekerize byambelire byo Kabwiga. Yaani. Byambera byo kabisa.
Unahisi kwamba kuna sababu sasa ya kuanza kurudisha hizi tamaduni kwenye jamii kusudi hata vijana wanaozaliwa sasa, wanaokua, wanaochipukia waweze kuelewa hizi methali, nahau, vitendawili vya Kihaya?
Kila sababu ipo ya kurudisha hizi tamaduni zetu kwa sababu zilikuwa zinatuunganisha, zinatuleta pamoja kama familia.
Kama familia. Ametoka huyo. Sawa. Ni kipi unaishauri jamii kuhusiana na mila, tamaduni, miiko na kanuni za Kihaya?
Haya ni mambo ambayo yanaanzia kwenye familia. Turudi kwenye misingi ya kifamilia. Misingi ya kifamilia.
Okay. Turudi kwenye familia, ndo ushauri wa kaka hapa, kwamba turudi kwenye familia kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaweza kurudi, tunaweza kukumbukana mila, tamaduni, asili yetu na vitu vyetu vya asili. Waijukire ogundi? Haya, tuganire.
Nikoyi.
Ndia.
Nyakaara karuga owabo tashubayo. Nyakaara karuga owabo tashubayo.
Nyakaara karuga owabo tashubayo. N'omugore?
Hamna.
N'ebiki?
Hiyo itakuwa bikira tu.
Nyakahara akaruga owabo tashubayo, yani binti akitoka kwao arudi tena. Huyu anatuambia ni bikira. Ngoja tumuone huyu anasemaje. Ni nini? Tukuhe kyaro. Kaka, ni nini?
Sijui.
Muhe kyaro.
Namuha bugombe.
Bakuha bugombe?
Nitaenda. Jani la mti. Mti.
Naka babi?
Mti kakahuma utongo kakaija hansi tikaina kushubayo ruguru.
Okay, kwamba binti akitoka kwao arudi tena. Kumbe ni jani la mti. Kwa hiyo likishuka chini haliwezi kupanda tena, na ni kweli. Mpaka sasa hivi anaongoza point 6, hakuna mwingine mwenye hizo point. Kaka, ushakumbuka nyingine huko? Kahe, tupe nyingine.
Mugani ogundi. Yanayeyuka. Hamna bale.
Huyu mpaka sasa ndo mshindi wetu kwenye, bado anashindana? Hatujamwona mwingine anashinda naye. Wewe umesema Biabura.
Naijukaho kimo.
Haya.
Naijukaho kimo.
Haya.
Babu anagire omuleju guli aheru.
Tatenkuru anagire omuleju?
Guli aheru.
Kwi.
N'ekicholi.
Bagamba n'ekicholi nikwo?
Nikwo.
Babu amelala, ndevu ziko nje, jibu lake ni muhindi. Bado tupo kwenye asili ya Kihaya na eneo tulilopo linaitwa Baleke Bayuge. Asante kwa kuendelea kuitazama challenge hii. Mwenyeji wako ni Kabwiga Tourist, Mr. Enjoy Life, Enjoy Nature. Na hapa ni Muleba. Mshindi wetu kwa hapa wa kwanza kabisa ni kaka hapa. Huyu tunategemea kuwa naye kwenye usiku huo. Kwa hiyo ntwija kugana naye. Kagunguna yeandae. Kagunguna n'emigani yawe yeandae. Twakuletea mwamba. Kaka, andaa emigani y'okutosha. Tujja kuba twinaho Kagunguna alinya. Nagana nogana. Tujja kuba twina abali Mujwa, twina abali Mutikasha, Mbagaya, Mbagana. Tuna abali Munankegi, Wahaya wale kabisa wanaozungumza Kihaya. Kwa hiyo tutakuwa nawe pale, tutakuwa na challenge pia, kutakuwepo na zawadi kwa washindi wa hizo challenge za emigani ya alinya. Sawa kaka?
Sawa sawa.
Karibu sana, enjoy life, enjoy nature.